Yatakusaidia.
Mathayo 15:15.
Ndiyo, Mathayo 15:13.
Neno 13, neno linasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Ndiyo, linaongea nini? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Mwambie jirani yako, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni, pando la ukimwi, pando la kansa, pando la mabaya, pando la ufukara, neno linasema litang'olewa.
Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni, pando la ukimwi, pando la kansa, pando la mabaya, pando la ufukara, neno linasema litang'olewa.
Pando lolote lililopandwa wakati nazaliwa, siku ya leo litang'olewa, Maana ni pando ambalo Bwana hukulipanda.
Pando lolote lililopandwa wakati nazaliwa, siku ya leo litang'olewa. Maana ni pando ambalo Bwana hukulipanda.
Pando lolote la kuoa, la kuacha, la kuolewa, la kuachwa, lile pando kwa kuwa linatembea na roho ya kukataliwa, leo hii litang'olewa, litang'olewa.
Pando lolote la kuoa, la kuacha, la kuolewa, la kuachwa, lile pando kwa kuwa linatembea na roho ya kukataliwa, leo hii litang'olewa,
Sema litoke hilo pando, maana mimi nimesimama kwa miguu yangu mahali palipobomolewa, palipobomolewa, palipobomolewa. Wakati nazaliwa kuna mahali walipobomoa, walipobomoa, wakapanda mbegu nyingine.
Nyingine.
Sema mbegu nyingine.
Mbegu nyingine.
Mbegu ya ufukara, mbegu ya umaskini, mbegu ya kutoendelea, mbegu ya kuwa na umaskini wa kudumu, mbegu ya kuwa na magonjwa mabaya.
Na umaskini wa kudumu. Na magonjwa mabaya.
Leo hii iniachie kwa damu ya Yesu, iniachie jina la Yesu, iniachie jina la Yesu. Hiyo mbegu walioipanda wakati ule niko tumboni mwa mama yangu, adui akasema nina uadui, nina uadui kati yangu na uzao wa mwanamke. Bwana Yesu, ule uadui ameuweka ndani ya maisha yangu, lakini leo uniachie. Haleluya! Kila uadui utakimbia, kila uadui utakimbia.
Amina. Amina.
Hebu angalia kitabu.